Lakini bado kuna maswali mengi ya kujibiwa kuhusu ufanikishaji kamili wa mpango wa amani ya Gaza wa rais wa Marekani Donald Trump. Shirika la habari la Reuters lilielezea kuona idadi kubwa ya watu wakitembea kwa miguu kuelekea Gaza City. Khalil Al-Deiri ni mmoja wa Palestina wanaorejea nyumbani.
وإن شاء الله تكون هدنة ميمونة.
Tunatumai utakuwa usitishaji vita wenye baraka, wakati wa usalama na amani kwa watu wote. Tunatumai kwamba watu wote, raia wote wa mji wa Gaza wataweza kurejea nyumbani.
كل الناس وكل أهل غزة يعودوا لمدينة غزة.
Msemaji wa ulinzi wa raia wa mji huo Mahmud Basal amesema takriban Wapalestina 200,000 wamerejea kaskazini mwa Gaza tangu makubaliano hayo ya awamu ya kwanza ya kusitisha vita kutiwa saini kati ya pande hizo mbili hasimu. Beirut. Rais wa Lebanon Joseph Aoun ameikosoa Israel hii leo Jumamosi kwa kushambulia kusini mwa taifa hilo usiku kucha na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine saba wakijeruhiwa na kuharibu barabara muhimu ya kuiunganisha mji wa Beirut na sehemu za kusini mwa Lebanon. Rais Aoun amesema kwa mara nyingine tena Lebanon imeendelea kuvamiwa vibaya na Israel bila uhalali wowote. Nayo wizara ya afya nchini humo imesema shambulizi hilo katika kijiji cha Emsaleh lililenga eneo kunakouzwa silaha nzito na kuharibu idadi kubwa ya magari. Israel yenyewe imekiri kushambulia kusini mwa Lebanon ikisema mashambulizi yake yamelenga miundombinu ya Hezbollah. Israel imeendelea kushambulia Lebanon licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini mwezi Novemba mwaka jana yaliyofikiwa baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mashambulizi kati yake na wanamgambo hao wanaoungwa mkono na Iran. Kiev. Maafisa nchini Ukraine wamesema mashambulizi ya usiku kucha ya Urusi dhidi ya miundo mbinu ya taifa hilo yameuacha mji wa kusini wa Odessa bila umeme leo Jumamosi. Afisa mmoja amesema hili ni shambulizi la hivi karibuni la Urusi kulenga mfumo wake wa nishati kuelekea kipindi cha baridi. Hata hivyo, serikali haikusema ni watu wangapi walioathirika na tukio hilo, lakini kampuni kubwa kabisa ya kibinafsi ya nishati nchini Ukraine, DTEK, iliripoti kukatika kwa umeme katika sehemu kubwa ya mji mkuu Kiev. Baadaye kampuni hiyo ilithibitisha kurejesha huduma hiyo kwa zaidi ya nyumba 240,000 katika eneo hilo. Urusi imekuwa ikilenga mtandao wa nishati wa Ukraine kila mwaka wakati wa kipindi cha baridi tangu ilipoanza uvamizi wake wa kijeshi kwa jirani yake huyo mwaka 2022, hatua iliyosababisha kukatika kwa umeme na mashine za kuongeza joto kwa mamilioni ya Waukraine pamoja na kusambaratisha usambazaji wa maji, jambo ambalo Ukraine inasema ni sawa na uhalifu wa kivita. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema watu milioni 4 wamepoteza makazi yao katika eneo la Sahel barani Afrika. Umoja huo pia umetoa wito kwa jamii ya kimataifa kuhakikisha misaada inapatikana kwa haraka ili kuwasaidia watu wanaolazimika kuyakimbia makazi yao. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi katika kanda ya Afrika Magharibi na Kati, Abdurrauf Nonkonde, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva nchini Uswizi kwamba watu hao waliopoteza makazi wanatokea Burkina Faso, Mali, Niger na nchi jirani ya hizo, na idadi yao inakaribia theluthi mbili zaidi ikilinganishwa na idadi ya miaka 5 iliyopita. Konde amesema hali hii inaashiria ukosefu wa usalama, upatikanaji mdogo wa huduma na njia za kukidhi maisha pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Seoul. Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameongoza gwaride kubwa la kijeshi akionyesha uwezo wake mkubwa wa makombora mbele ya viongozi wa kimataifa waliokuwepo nchini mwake. Gwaride hilo la kijeshi lilianza jana Ijumaa wakati wa maadhimisho ya miaka 80 ya chama tawala cha wafanyakazi. Waziri Mkuu wa China Li Qiang, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha kikomunisti cha Vietnam To Lam walionekana pembeni mwa Kim wakati akiongoza gwaride hilo. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.
Amina Abubakar kwa taarifa hiyo ya habari. Muda usiokuwa mrefu utapokea yaliyopo katika meza Ya mduara ambapo ni mjadala mpevu siku hii.
Kwenye meza ya duara ambapo wataalamu wetu wanatoa maoni yao juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Na kwa mara nyingine, msikilizaji, tunarudi Mashariki ya Kati. Wapalestina na familia za mateka wa Israel wamefurahia taarifa ya kusitishwa kwa mapigano na kubadilishana mateka na wafungwa. Mapatano hayo yamefikiwa katika msingi wa mpango wa vipengee 20 uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump katika vita vilivyodumu kwa miaka miwili katika ukanda wa Gaza tangu wapiganaji wa Hamas waivamie Israel na kuishitua nchi hiyo kwa kiwango kisichokuwa na kifani. Tarehe 7 mwezi Oktoba miaka miwili iliyopita, Hamas walivamia kusini mwa Israel. Watu 1,200 waliuawa na watu wengine 251 walitekwa. Israeli ilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya wapiganaji hao, hususan kwa lengo la kuwaangamiza Hamas na kuwakomboa mateka waliobakia. Lakini haikuweza kuyafikia malengo hayo, na badala yake Wapalestina zaidi ya 65,000 wameuawa na wengine zaidi ya 160,000 wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya asilimia 90 ya makazi ya Wapalestina yameharibiwa na Wapalestina wapatao milioni 2 wamegeuka kuwa wakimbizi wa ndani. Msikilizaji, kwenye meza yetu ya duara hii leo tunauangalia mpango wa Rais Trump pamoja na juhudi zingine zote za kuleta suluhisho la mgogoro wa Mashariki ya Kati, ikiwa pamoja na hatua iliyochukuliwa na nchi kadhaa ya kuitambua nchi ya Wapalestina. Na sasa nawatambulisha wachambuzi wetu kutoka huko jijini New York, Marekani. Nimemkaribisha Profesa David Monda, ni mhadhiri wa chuo kikuu na mchambuzi maarufu wa masuala ya kisiasa. Nimemwalika pia Abdul Fatah Musa, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Yeye yuko Tehran nchini Iran. Kutoka jijini London, Uingereza, nimebahatika kumpata Bi Mariam Omar, mwandishi wa habari, mkufunzi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Vilevile pamoja nasi leo hii ni Ibrahim Rahbi, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Yeye yuko Dar es Salaam, Tanzania. Na mimi msikilizaji ni mwenyekiti leo hii, naitwa Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn. Na moja kwa moja kwako Profesa Monda, baada ya miaka miwili ya uhasama kati ya Israel na Hamas, sasa wamefikia makubaliano ya kuanza kuitekeleza hatua ya kwanza ya mpango uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Maana yake Israel na Hamas watabadilishana wafungwa na mateka na kwamba Israel itayaondoa majeshi yake kutoka ukanda wa Gaza. Yapi maoni yako kutokana na hatua hiyo?
Maoni yangu kutokana na hatua hii ni ya kufurahia ya kwamba vita yaonekana ya kwamba vitakoma na kupotezwa kwa maisha kiholela itasitishwa, lakini bado kuna hali ya vuta ni kuvute kwa sababu idadi ya mateka ambao bado hawajaachiliwa miili yao haijulikani idadi hiyo ni ipi. Hatujui ya kwamba kweli Hamas itawatoa mateka wote, maanake diplomasia mateka hawa ndio tikiti kuu ya Hamas. Lakini pia kwa upande wa Israel hatujui kwamba kweli Israel itatoa vikosi vyake vyote kutoka kule Gaza, kwa sababu serikali ya Netanyahu inataka kukalia Gaza tena iongeze Gaza kama sehemu ya Israel. Kwa hivyo ni vyema kwamba maafa yatasitishwa, lakini bado hali ni tete na pande zote mbili haziaminiani.
Asante sana Profesa Monda. Nikugeukie wewe Bi Mariam. Hakika maafa makubwa yametokea kwa Wapalestina tangu wapiganaji wa Hamas walipoivamia Israel hapo tarehe 7 mwezi Oktoba miaka miwili iliyopita. Je, wewe unaizungumziaje hatua hii ya kwanza ya makubaliano yaliyofikiwa chini ya mpango wa rais wa Marekani?
Naam, kama alivyosema Profesa Monda, ni hatua nzuri sana kwa kimwangalio. Ukiangalia ni hatua nzuri sana na utaona kwamba wote wataweza kufaidika. Tukiangalia upande wa Hamas kidogo, Wapalestina wamepata kipigo kikubwa. Kwa hivyo kama kutakuwa na utulivu na pia milango ifunguliwe ya kuingiza misaada, itakuwa ni kitu cha maana. Na pia vile vile upande wa Israel, wale mateka Kwa ujumla naona wanataja 48 walio hai na wasio hai, ikiwa kama watafika. Tumeona watu wakisherehekea Israel, tumeona pia watu wakisherehekea upande wa Gaza na kwingineko kote duniani. Kwa hivyo inaweza ikasaidia, lakini kuna mushkila hapa, kwa sababu Israeli imekuwa ikijulikana mara nyingi haishikilii haya mambo. Na sasa watu wanasubiri kuona kwamba ikiwa kama watatia saini kukubaliana na haya. Nimemsikiliza msemaji mmoja kutoka Israel akisema kwamba awali walikuwa wametangaza kwamba makubaliano yamefikiwa, Israel imekubali pamoja na vile vile Hamas wamekubali, lakini baadaye pakawa na mushkili, wakaambiwa hapana, itabidi kwanza wasubiri mpaka pale itakapoidhinishwa na hilo baraza ambalo ni la upande wa mrengo wa kulia la Israel. Na unakuta pale kuna mtu kama ule bwana Smotrich na mwenzake Ben Gvir ambao wanasema moja kwa moja watapinga, lakini kinachojulikana waziwazi ni kwamba hata wakipinga, sioni kama italeta matatizo katika kukubaliana na haya mambo, kwa sababu wengi watataka yapitishwe ili waweze kupata wale watu wao ambao wametekwa. Kwa hivyo ni hatua kubwa, hatua nzuri, lakini bado kuna ile ati ati.
Nadhani ingekuwa bora nimpe nafasi Abdul Fatah Musa na vile vile Ibrahim Rahbi, na wao pia watupe maoni yao. Kwako Abdul Fatah Musa.
Hatua hii kama walivyotangulia kueleza wenzangu, ni hatua ambayo inatia matumaini kwa upande mmoja na inatia wasiwasi kwa upande mwingine. Na pamoja na kwamba wakati tunajadili haya tunasubiri baraza la mawaziri la Israel likutane na kuidhinisha rasmi huo wakati wa kuanza kutekelezwa usitishaji mapigano rasmi, ni kwamba kumeonekana kuna hali ya utata katika masuala kadhaa. Msemaji wa Hamas amejitokeza kwenye vyombo vya habari akisema kwamba kuna mvutano juu ya orodha ya wafungwa wa Kipalestina ambao inapaswa waachiwe huru na Israel, na vile vile hata kuhusiana na mchakato mzima wa namna ambavyo mateka wa Israel wataachiwa huru. Hamas imekuwa baadhi ya wakati ikisikika ikisema kwamba huenda mateka hao nao ikawaachia kwa awamu, kwa kuzingatia namna ambavyo Israel nayo itatekeleza makubaliano ya kuondoka hatua kwa hatua katika eneo la ukanda wa Gaza. Na hii ni kutokana na hofu kwamba inaweza Israel baada ya Hamas kutupa karata yake au turufu yake ya mwisho ya kushikilia mateka, Israel ikaweza kubadilisha msimamo, kwa sababu imeshuhudiwa hivyo mara kadhaa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kutokana na yeye mwenyewe na serikali yake anayoongoza ambayo iko legelege, wakati wote amekuwa anasukumwa na mashinikizo ya ndani ya serikali yake ili kuchukua misimamo tofauti na ahadi ambazo amekuwa akizitoa hapo awali. Ukiachilia mbali kwamba na mpango wenyewe wa Rais Trump wenyewe nao una matatizo kadhaa, umekosolewa sana na wengi wanaohisi kwamba si mpango hasa unaokusudia kuleta suluhisho la kweli na la haki katika mgogoro huu.
Vipi lakini huko Iran, Abdul Fatah, nchi hiyo unadhani inaamini kwamba makubaliano yaliyofikiwa yatatekelezwa na pande zote?
Iran inaonekana inaliangalia jambo hili kwa tahadhari kubwa, kwa sababu kwa upande mmoja inahisi kwa nafasi iliyonayo haiwezi kupinga msimamo wa Palestina wenyewe, kama ambavyo hata mashambulio ya Oktoba 7, 2023 Iran ilitangaza kwamba mashambulio yale yaliyofanywa na Hamas yalifanywa na Wapalestina wenyewe, ingawa ilikuwa na msimamo wa kuunga mkono hatua hiyo. Kwa hivyo na hivi sasa pia inavyoonekana upo uwezekano kwamba katika suala hili Iran nayo ina hofu kwamba huenda hatima ya makubaliano haya yasiwe na kwa maslahi ya Wapalestina, lakini imetoa kauli ya kusema kwamba inaunga mkono kile ambacho Wapalestina wenyewe wamekihisi kwamba kitaweza kudhamini kumalizwa vita hivi na Wapalestina kuweza kupata haki yao wanayopigania kwa muda mrefu sasa.
Kwako Ibrahim Rahbi, kwa maoni yako unaona ni nini hasa kilichowezesha makubaliano haya kufikiwa?
Kwangu mimi nikienda nje kidogo ya wenzangu walichokizungumza, binafsi nimeona kuwa kukubaliwa kwa makubaliano haya ni uamuzi ule ule uliofanyika kwenye makubaliano ya awali, kwa sababu katika mzozo huu tumekuwa na makubaliano haya ni ya tatu, acha yale ya awali kabisa mwanzo wa vita wakati wa Rais Biden, kuna yale yalitokea mwishoni kabisa mwa Biden tarehe 19 Januari, wakati siku moja kabla ya Donald Trump kuapishwa, na Trump alikuja kusema kuwa yalikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo haya ni ya tatu ambayo tunaweza tukaona kuwa mara zote yamekubalika kutokana na msukumo kutoka kwa Marekani. Hata haya ukiyatazama ni utashi na mapenzi ya serikali ya Marekani, hasa Donald Trump amekuwa akitaka hili nje ya kile ambacho wengi wanakizungumza tuzo ya amani ya Nobel, lakini yeye amekuwa akiyataka haya, na upepo ulibadilika zaidi baada ya Israeli kufanya mashambulizi kule Qatar ikiwalenga maafisa wa Hamas. Nadhani upepo ulibadilika sana na uungwaji mkono wa Palestina ukawa mkubwa katika ulimwengu wa Magharibi, na ndio kikatokea kubadilika. Sasa bado tunazungumza kile kile ambacho tunakizungumza siku zote kuwa hatuendi moja kwa moja kwenye matatizo, bado tumeendelea kuwa tunacheza pembeni, yani nini kinachotakiwa. Ukiangalia haya makubaliano yalivyowekwa na vifungu vilivyowekwa, ukilinganisha kwa asilimia, utaona kuwa mengi ya makubaliano yanayoipa Israeli hayajampa Netanyahu. Sasa wakati Israeli inapata, Netanyahu anapoteza, lakini Wapalestina pia wanapoteza vingi, japokuwa wanapata kiasi ambavyo ni muhimu zaidi kuvipata hivi sasa. Sasa ugumu unakuja utekelezaji wa upande mmoja ambao ulitamani kila kitu upate, kwa sababu ukimchukulia Netanyahu, yeye alitaka Israeli ipate na yeye apate, lakini makubaliano hayajampa hayo. Na ukimtazama Trump ni kama vile anashinikiza kuwa ni lazima haya yatokee, kwa sababu ukichukua kauli ya Netanyahu wakati anatoka kwenye mkutano wa UNGA, ndiyo iliyopelekea mazungumzo kuzungumzwa kuwa tumefikia makubaliano. Alivyozungumza ndani ya Israeli alisema kuwa sisi tumepata kwa sababu Hamas watasalimisha silaha, lakini sisi tutabaki kuwepo ndani ya Gaza, kauli ambayo imepingwa na andiko lililoandikwa na Donald Trump la kuthibitisha kukubaliana kati ya Hamas na Israel. Andiko lake linasema kuwa Israel itajiondoa. Kwa hiyo utaona kuwa ni kuwa Trump anasukuma ajenda zake ziende, hali ya kuwa Netanyahu anapoteza zaidi. Na hata ukiwatazama watu wanaoshangilia ndani ya Israeli, ndani ya Marekani, wengi wanaonekana kumpa sifa nyingi Donald Trump na sio Netanyahu. Sasa Netanyahu ni kuwa anapotea kwenye siasa. Je, yuko tayari kwa hili? Hayo ndiyo ambayo mbele tutakutana nayo, kuwa yeye na washirika wake wa mrengo wa kulia wanafahamu kuachia serikali karibu wote watawajibika kisheria. Sasa wako tayari kujitoa kafara kwa ajili ya nchi yao, au wanaweza wakaamua kuvuruga kila kitu tupoteze wote? Kwangu mimi ndio ninavyotazama kwa jicho hilo.
Sawa sawa kabisa. Profesa Monda, tunafahamu kwamba mzozo wa Mashariki ya Kati umezidisha mijadala nchini Marekani, sio tu juu ya sera ya kigeni ya taifa hilo kubwa, lakini pia juu ya usalama wa jumuiya ya Wayahudi. Swali langu ni je, Rais Trump atakuwa na muda wa kufuatilia kweli baada ya kumalizika kwa awamu ya kwanza ya kubadilishana mateka kwa wafungwa wa Kipalestina, au Mashariki ya Kati itaendelea kuwa kaburi la matumaini ya kisiasa?
Ningependa kusema ya kwamba pengine huenda Mashariki ya Kati ikawa kaburi la matumaini ya kisiasa, kwa sababu wadadisi wanasema Marekani ingekuwa ikiitilia maanani zaidi lile tisho ambalo Urusi na hususan Uchina inaipa Marekani kule Asia, na ya kwamba kila kukicha kihistoria Mashariki ya Kati imekuwa donda ndugu kwa Marekani ambayo haijazalisha faida yoyote ile kwa Marekani. Lakini kwenda mbele tena ni vigumu kwa wakosoaji au wadadisi hapa Marekani kuisahau Mashariki ya Kati kwa sababu za kihistoria na pia ushawishi wa kisiasa hapa Marekani. Lakini nadhani kimatumaini itaendelea kuwa eneo la kuteleza kwa sababu ya uhasama wa kihistoria na uhasama uliopo kati ya Wapalestina na Israel. Sidhani kihalisia kumalizia ya kwamba Israel ina nia ya kuleta amani Mashariki ya Kati. Nadhani wakipata hao mateka wao wataendelea kuikalia Gaza na wataendelea kuipanua eneo hii ya kukaliwa dhidi ya Wapalestina kwa sababu ya serikali hii ya Israeli ambayo ina msimamo mkali wa mrengo wa kulia.
Bi Mariam, vita katika ukanda wa Gaza na makubaliano awamu ya kwanza ambayo yamefikiwa, tunaweza kusema kwa upande mwingine kwamba Hamas wamekubali kufikia mapatano kutokana na shinikizo la jeshi la Israel.
Labda kwanza tukumbuke kwamba huu ni usitishwaji tu, sio kukomeshwa kwa vita moja kwa moja. Na utakumbuka hata baada ya mateka kurejeshwa, hatuna hakika kama Israeli itakubali kuendeleza mambo haya ya amani. Na tukirudi sasa kwa Hamas, tunaona moja kwa moja kidogo wamezidiwa, hawana ule uwezo wa Israel, na ndio sababu unakuta zaidi ya Wapalestina 67,000 wameuawa, na utakuta wengi wa hawa, utakuta watoto karibu, kwa mujibu wa Shirika la Watoto Duniani wanasema watoto 20,000 wameuawa katika mambo haya, na tunavyozungumza hivi sasa bado Wapalestina wanaendelea kufa, wengine kwa njaa, wengine kwa sababu hakuna madawa, kwa sababu njia zote zimefungwa. Kwa hiyo kwa kila njia nafikiri Hamas haina budi ya kukubali haya ili kuona inaokoa watu wake, lakini uzuri nayo pia imetoa masharti yake, na hapa ni kuangalia yapi yatafuatwa. Tukiangalia hivyo vipengee vya Trump kama walivyosema wenzangu, ni kweli kabisa kuna sehemu moja inalaliwa, lakini ikiwa kama mambo yatafanyika kama vile inavyotakiwa, basi hata Palestina na uchache wao na udhaifu wao wanaweza wakapata kitu kidogo na vita vikapungua na watu wakaacha kuteseka kama walivyoteseka.
Abdul Fatah, kwako sasa. Tunaona kwamba baadhi ya wachambuzi wa masuala ya Israel na Palestina na pia baadhi ya viongozi wa dunia, pamoja na kwamba wengi wamepongeza hatua iliyofikiwa, lakini pia wapo ambao wameonyesha tahadhari baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa Israel na Hamas zimekubali kutia saini awamu ya kwanza ya mpango wa mustakabali wa Gaza. Kwa mfano, Profesa Fawaz Gerges wa siasa za Mashariki ya Kati na uhusiano wa kimataifa katika chuo cha masuala ya uchumi mjini London, yeye anasema mpango wa Trump wa vipengee 20 umejaa mapengo. Je, mtazamo huo unakubaliana nao au una maoni tofauti?
Kama nilivyotangulia na kusema ni kwamba hayo ni masuala ambayo hayana mjadala, kwamba mpango wa Rais Trump kwanza kabisa, kama walivyoeleza wazungumzaji wengine kabla, ni kwamba umekuwa unainufaisha zaidi Israel. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na kasoro za mpango huu ambazo hata jopo la wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamedondoa takriban nukta 15 ambazo mpango huu una matatizo nayo. Mengi ni masuala ambayo kwamba mpango huu unapingana hata na maazimio ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa pia, kwa sababu ndani yake kuna masuala ya kuifanya Palestina kama ni eneo ambalo liko chini ya mamlaka ya kikoloni. Kwa mfano, kuna suala la kuambiwa Hamas kwamba wasalimishe silaha zao, wakati Hamas au Gaza, eneo la Palestina, linapakana na Israel. Hakuna suala la upande wa pili wa Israel kwamba nao pia wasalimishe silaha zao. Hiyo ina maana kwamba kuwaweka Wapalestina katika hali ambayo wakati wowote wakihujumiwa kijeshi na Israel hawatakuwa na njia ya kujitetea. Vile vile katika mpango huu kuna suala la kwamba baada ya vita kusimamishwa eneo la Gaza badala ya kukabidhiwa Wapalestina wenyewe, pamoja na kwamba Hamas binafsi wamesema wao wako tayari kuondoka katika uongozi, lakini Israel ilitangaza tokea mapema kwamba haitakubali Wapalestina waendeshe eneo hilo, na badala yake tunasikia kwamba kutakuwepo na bodi ya amani itakayoongozwa na Rais Trump mwenyewe na waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair, ambaye anajulikana kwamba ni mtu ambaye rekodi yake ni chafu katika masuala Mashariki ya Kati tokea alipoisukuma nchi yake kwenye uvamizi dhidi ya Iraq mwaka 2003. Mbali na hayo, kuna suala zima la namna ya kwamba vipi wa Palestina, suala la msingi wanalolipigania la kupata nchi yao na kutambulika kama ni dola, hilo ni suala ambalo Rais Trump aliwekea masharti. Amesema kwamba mpaka kwanza itakavyoangaliwa mamlaka ndani ya Palestina itaweza kuleta mageuzi ya kiasi gani kuonyesha kwamba ina uwezo wa kupewa mamlaka ya kuongoza Palestina, na vile vile Israel kama itajiridhisha na hilo. Na isitoshe ni kwamba badala ya suala hilo kulifungamanisha na maazimio ya Umoja wa Mataifa, Rais Trump amesema hilo ni suala ambalo linaweza kuja kuangaliwa kupitia mazungumzo baina ya Palestina na Israel. Ukiangalia nukta hizi chache tu, ni jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba hata kama mpango huu wa Rais Trump katika hatua hii ya kusimamisha vita au kumaliza vita na hata Israel kuondoka ndani ya eneo la Gaza, bado kutakuwa na matatizo mengi makubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mustakbali wa Palestina wa kuwa na taifa lao kwamba kweli utaweza kutekelezeka kivitendo, tukizingatia kwamba Israel hii tulionayo ya Netanyahu, bali hata Waisraeli walio wengi wanapinga Wapalestina kuwa na nchi yao. Kwa hivyo kwa mtazamo huu na tukiangalia kwamba mustakabali wa baadaye, Rais Trump akiondoka madarakani, endapo kutakuja utawala mwingine au uongozi mwingine Marekani, nini kitachukuliwa juu ya suala hili? Yote haya yanalifanya suala hili kwamba pamoja na kutokuwa na hakika ya kuweza kupatikana huu mwafaka wa sasa kikamilifu, lakini hata kwa ajili ya mustakabali huu mpango wa Rais Trump unaonekana wazi kwamba si mpango ambao kweli una nia ya dhati ya kusaidia kutatua tatizo hili. Na tukumbuke kauli moja ambayo mimi Imekuwa imenipa mguso mkubwa. Rais Trump amesema kupitia mpango wake anataka kutatua mgogoro wa miaka 3,000 nyuma katika eneo la Mashariki ya Kati na hasa Palestina, wakati sote tunajua kwamba chimbuko la mgogoro huu linaanzia baada ya kuundwa Israel mwaka 1948. Kwa hivyo mtu anapata wasiwasi kuona kwamba kama kwamba Rais Trump lengo lake la mwisho kabisa ni kutaka kuhakikisha kwamba eneo lote la Palestina linakuwa ni sehemu ya dola la Kiyahudi la Israel.
Rahbi, we unaonaje, Hamas itakubali kupokonywa silaha na kweli Israeli itaondoa majeshi yake yote kutoka Gaza?
Hapo ndio kumekuwa na ugumu hasa kwenye haya mazungumzo, na hata taarifa ya mwisho waliotuletea ilionekana kuwa tumeambiwa kuhusu mateka, kuhusu kuingiza misaada, kuhusu kuachia wafungwa pamoja na mateka wa upande wa pili, lakini hili swala ambalo au masuala muhimu kabisa ya kusalimisha silaha ya Hamas, lakini swala la IDF kujiondoa ni masuala ambayo yamewekwa pembeni. Lakini usisahau kuwa haya masuala yote mawili yanafungamanishwa na dhamana ya mateka. Sasa kama dhamana ya mateka haitokuwepo na kile ambacho kimeandikwa kwenye makubaliano kuwa baada ya saa 72 Israeli kukubaliana, mateka wote watatakiwa waachiliwe. Maana yake kuwa watakuja kufanya mjadala wa pili au ile phase ya pili, hali ya kuwa upande wa pili wa Hamas hawatokuwa na dhamana yoyote ambayo unaweza kusema ukajikinga nayo. Sasa ukitazama kuwa kiasi gani utasema kuna dhamana ya upande wa pili, maana yake kuwa katika hili tuna makubaliano ambayo yalisimamiwa na Marekani ya mwaka jana tarehe 19 Septemba kati ya Israeli na Hezbollah kule Lebanoni, ambayo Marekani pia ni dhamana ya hayo makubaliano. Lakini leo tuna rekodi ya juu ya mara 2500 Israeli imevunja vipengele katika makubaliano ya usitishaji wa vita kule Lebanoni, na hakuna hatua zozote ambazo Marekani imezichukua. Kauli za mawaziri wa mrengo wa kulia wanazozitoa kuhusu usitishaji, kuhusu kurejea kwenye vita, kuhusu ujenzi hazina mstari kuwa labda hapa ni mwisho, na husikii ukosoaji wa upande wa pili wa Marekani japo kukemea kuwa hii sio ndio lengo letu, lengo letu ni jingine. Unaona kuwa ni kama hawasikii kile kinachozungumzwa, lakini kwa hakika kuwa njia ya Israeli iko wazi, na mara kadhaa wamezungumza malengo yao, hasa hata kurudi kwenye vita ya Gaza. Wamesema kuwa baada ya mateka wao watataka Hamas isalimishe silaha, ikigoma watarejea kwenye vita. Usikie upande wa pili wa dhamana ya Marekani ambayo unahisi ndio dhamana pekee ambayo inategemewa kumzuia Israeli, ndio dhamana inayomfadhili Israeli na dhamana ambayo imeunga mkono Israeli katika kila alichokisema kwenye vita dhidi ya Hamas. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa wazo la Trump la vifungu 20 kulileta katika haya makubaliano, kwa jinsi nilivyotazama mimi, lilikuwa na lengo moja tu la kwenda kuzika rasmi ndoto ambazo zilianza kufufuka baada ya miaka mingi, kwa sababu baada ya makubaliano ya Oslo kimya ulikuwa mwingi sana, yakafuatia mazungumzo yale ya Barcelona, ikaja intifada ya pili, ikaja vurugu zikawa nyingi, na wakagoma kabisa Israel kutekeleza hilo. Sasa katika kipindi cha muda mrefu zaidi tumepita kuwa Wapalestina hawakupata tena kauli au matamko ya kuhusu japo kuleta matumaini ya taifa lao. Ni kipindi hiki ambacho ulimwengu wa magharibi umegeuka na dunia imeshika kasi kuonyesha kama Wapalestina sasa wanataka kuamka kutoka kwenye ndoto ya kuwa na taifa lao. Pale pale wanaamka, inatolewa wazo jipya kutoka kwa Marekani na washirika wengine kuleta wazo ambalo likapambwa sana kuonekana ni bora zaidi kuliko wazo halisi. Sasa wazo hili la Trump bila shaka lililetwa kusudi kabisa kufifisha ndoto za uwepo wa taifa la Palestina. Kwa hiyo kile tunachokishuhudia Gaza au tutachokishuhudia Gaza, tutapata usitishaji wa muda, tutapata kuyaona tunayoyaona, lakini tunaweza tukaona makubwa zaidi na madhara makubwa zaidi kwa Wapalestina huko mbeleni, au tukaona kuwa upotezaji mkubwa zaidi wa ardhi ya Wapalestina katika kipindi hiki, kwa sababu ndani ya miezi 24 iliyopita tangu kuingia kwa serikali hii ya mrengo wa kulia kule ukingo wa magharibi, Palestina imepoteza ardhi kubwa zaidi ukilinganisha kutoka mwaka 1967, tangu vurugu za mwaka 1967.
Naam.
Hakuna kipindi ambacho Wapalestina wamepoteza ardhi yao kwa kiwango kikubwa kuzidi miezi 24 hii iliyopita.
Na ndio kusema hapo, kwa mujibu wa mpango wa Rais Trump, Hamas hawatakuwa na usemi tena juu ya ukanda wa Gaza. Swali ni hilo litawezekana?
Kabisa? Profesa Monda.
Itakuwa ni vigumu, lakini hilo ndilo Hamas kuitishia Israel. Ndiposa kwa wakati huu tunaona kila kukicha kidiplomasia mafanikio ambayo Hamas inaipata au marupurupu ya amani hii ambayo inajiri Mashariki ya Kati ni madogo ukilinganisha na marupurupu yale ambayo Israel imepewa. Kwa hivyo kwenda mbele itakuwa ni vigumu kuitenga Hamas, lakini itakuwa ni lazima ili kuendeleza mchakato huu wa kidiplomasia. Lakini sidhani Hamas pia itasalia pale ikubali ya kwamba imetengwa. Nadhani tena watarudi pale vitani na kuendeleza vita vyao dhidi ya kukaliwa na Waisraeli kule Gaza na Mashariki ya Kati kwa jumla.
Asante sana Bi Mariam. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ni miongoni mwa viongozi wa ulimwengu waliopongeza makubaliano yaliyofikiwa kati ya Hamas na Israel, japokuwa ni awamu ya kwanza. Amesema kuwa makubaliano hayo lazima sasa yatekelezwe kikamilifu bila kuchelewa na yaambatane na kuondolewa mara moja kwa vikwazo vyote vya Israel ili kuwezesha misaada kuingia Gaza. Unadhani yote hayo yatatekelezeka kwa haraka?
Kidogo kuna mushkili hapa, isipokuwa kinachojulikana moja kwa moja, Israel tayari imeshatambua ulimwengu unaiangalia kwa macho makali, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa Israel imejikuta ni kama imetengwa na watu na mataifa makubwa, hata yale ambao wenyewe wakifikiria ni marafiki wao. Unakuta kama pia Uhispania tayari pia imewawekea vikwazo. Unakuta Amsterdam kumekuwa na maandamano, wanataka vikwazo viwekwe. Kwa hivyo inajua haipo katika ile nafasi iliyokuwa nayo mwanzo. Kwa hivyo itakuwa iko macho kuona kama itaweza kutekeleza. Japo pale ndani kuna watu wanapinga kabisa hili swala, lakini kuna uwezekano mkubwa wataweza kuyatekeleza, kwa sababu pale nyumbani pia nao wanamtaka Benjamin aweze kuwaleta wale mateka walikuwa wamechukuliwa. Lakini sasa wasiwasi uko hapa, mateka wakishachukuliwa, wakishafikishwa kule nyumbani, je, haya mambo mengine yatafuata? Hapo ndipo pana wasiwasi, manake hatujui Israel atageuka upande gani, unaona. Lakini kinachonipa imani kidogo ni kwamba sasa hivi anajua anaangaliwa na watu wote, na kwa kuwa watu wengi sana wanateseka, tukiangalia mambo ya misaada ya binadamu ndio yanahitajika zaidi, nafikiri anaweza kidogo akalegea ili wakafungua njia, dawa na chakula zikapelekwa. Lakini nina wasiwasi mkubwa sana na Israel kwa sababu hii si mara ya kwanza, na wao kidogo wanafanya mambo yao kibabe, na wanajua wanaungwa mkono na Marekani na hawana mtu wa kumuuliza swali. Lakini kwa sasa hivi kidogo wengi wamekuwa wamemtikisa kidogo Israel.
Vipi kutokana na kwamba nchi nyingi wanachama wa Umoja wa Mataifa wanautambua utaifa wa Palestina, wakati ambapo wanasiasa wengi wa Israel wanapinga swala la Wapalestina kujitawala? Mmezungumzia hilo kidogo, mimi ningetaka ulizungumzie zaidi. Bila kutambua haki za kimsingi za Wapalestina, bila ya kuwaruhusu Wapalestina wawe na haki ya kujitawala, bila ya maridhiano ya kweli kati ya Israel na Palestina, itawezekana kuwepo amani ya kudumu katika eneo hilo? Abdul Fatah.
Amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati haiwezi kupatikana bila Wapalestina kuwa na taifa lao, na pengine kuashiria kile ambacho baadhi ya wataalamu wa masuala ya kisiasa au hata baadhi ya jamii za Mayahudi ambao wanaamini kwamba kama ambavyo ndani ya Afrika Kusini ulifutwa moja kwa moja utawala wa ubaguzi wa rangi wa makaburu, huenda suluhisho ambalo ni la msingi zaidi kwa tatizo la Mashariki ya Kati ni kuondolewa na kufutwa utawala huu wa Israel au utawala huu wa Kizayuni ambao misimamo yake hasa si kutosheka na eneo ambalo ulitengewa katika azimio la Umoja wa Mataifa mwaka 1947 na kuundwa nchi hiyo mwaka 1948. Kwa sababu tumemsikia Waziri Mkuu Netanyahu katika mahojiano rasmi akisema kwamba yeye anaamini kwamba yuko katika kutekeleza misheni ya kiitikadi, ya kimaanawi, ya kidini na ya kihistoria kuhakikisha kwamba kuna kuwepo kile kinachoitwa Israel kubwa ambayo inajipanua katika mipaka ya ardhi yote ya Lebanon, katika mipaka ya ardhi ya Jordan, vile vile eneo la ardhi ya Misri na hata kufika katika maeneo ya ardhi ya Iraq na Saudi Arabia. Huu ni msimamo ambao ameutangaza hadharani mbali ya viongozi wanasiasa wengine na wanaharakati wengine wa Israel.
Na hakuna mtu yoyote katika jamii ya kimataifa ambaye amelikemea hilo. Kwa hivyo tukiwa tunajaribu kuliangalia suala hili kwa mtazamo wa dhati, hatuwezi kusema kwamba suluhisho la Mashariki ya Kati halitaweza kupatikana bila ya kuwepo dola la Palestina, lakini mimi nahisi kwa mtazamo ambao ni sahihi zaidi ni kwamba suluhisho la amani ya kweli ya Mashariki ya Kati haliwezi kupatikana kwa kuendelea kuwepo hii Israel ambayo ina mtazamo wa kwamba ni nchi isiyokuwa na mipaka ya kudumu, wakati wowote inajipanua kuingia ndani ya ardhi ya Syria au katika nchi nyinginezo, na hilo ni jambo ambalo linaonekana kama ndiyo dhati ya utawala huu katika eneo hili la Mashariki ya Kati.
Wataalamu, nchi za Kiarabu kwa jumla zimeuunga mkono mpango wa Trump juu ya ukanda wa Gaza, lakini tunajua kwamba katika mpango huo suluhisho la nchi mbili halitiliwi maanani. Unaonaje Ibrahim Rahbi, mpango huo utafanikiwa ama hii suluhu ya mgogoro katika ukanda wa Gaza ndio inabaki hivyo hivyo katika hatihati?
Nadhani shida ya madola ya Kiarabu imeanza siku nyingi, imeanza muda mrefu sana, toka wakati wa kina Ghassan Kanafani miaka ya 70 huko tayari kulikuwa kuna itilafu ya nchi za Kiarabu ambazo zinafungamana na ulimwengu wa Magharibi, lakini baadhi ya nchi za Kiarabu ambazo hazifungamani na upande huo na zimekuwa zikiwatetea Wapalestina. Na kadri miaka ambayo imekwenda, tumeona kumekuwa na mabadiliko katika ulimwengu wa Kiarabu, wakibadilika taratibu kutoka kwenye azimio la mwaka 1967 pale Khartoum la kuwa kuna nchi ya Kiarabu itaanzisha mazungumzo wala uhusiano wala kuitambua Israeli toka kwenye vita ile ya siku 6. Kwa hiyo baada ya pale tuliona mpaka 79 ambayo Misri ndio ilikuwa nchi ya kwanza ambayo ilianzisha uhusiano na Israeli, mpaka kuja 94 Jordan, na tukashuhudia kipindi kirefu kabisa mpaka mwaka 2020 tukaona kile kinachofahamika kama Abraham Accord ambacho kilianzishwa na Donald Trump katika awamu ya kwanza, ikaingiza baadhi ya nchi za Kiarabu ikiwemo Morocco, Imarati na pamoja na Bahrain kuitambua Israeli. Sasa toka wakati huo kumekuwa na nchi ambazo zinaonekana imekuwa zikiegemea upande wa pili zaidi wa Israeli, na hata mara hii baada ya nchi hizi kutangaza kuwa zimekubaliana na makubaliano ya Donald Trump, kulikuwa kuna shutuma kubwa katika ulimwengu wa Kiarabu kwa wachambuzi, watu mbalimbali, wanasiasa wakikosoa mpango huu ambao umeenda kufunika kombe, aliyekuwa wanauona mpango umekuwa wa upande mmoja na wao wanausifia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa utaona kuwa hata makubaliano haya mbele ya Hamas yamesukumwa zaidi na ulimwengu unaofahamika kama ulimwengu wa Kiarabu na ulimwengu wa Kiislamu, kwa kuwalazimisha Hamas wakubaliane na baadhi ya mambo, licha ya kuwa ulimwengu huo ulipaswa uende kuishinikiza zaidi Marekani ambayo uungwaji wake mkono wa Israeli hauna mstari mwekundu, unaunga chochote kile kinachotokea, na huku ulimwengu wa Kiarabu ukiwa ni washirika wakubwa zaidi wa kiuchumi, wa kisiasa na serikali ya Marekani, huku Marekani ikifaidika pakubwa na yenyewe ikitoa kwa kusaidia Israel. Kwa hiyo utaona kuwa hata kama haya matatizo ya Palestina yamekuwa makubwa sana, lakini kama wangeshikilia kile wanachokishikilia, lakini utaona kuwa ulimwengu huu umesukumwa na matarajio au umesukumwa na mawazo au umesukumwa na kile ambacho ulimwengu wa magharibi umetaka sana, na ndio maana unaona makubaliano yaliyotoka kiwango kikubwa kabisa yamekuwa ya upande mmoja, huku yakisukumwa kwa nguvu ya upande wa pili na ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu kuwa lazima yakubalike. Huko mbeleni watakutana na kadhia ambayo watashindwa kuisuluhisha, lakini watakuja kugundua kuwa wao walikuwa ni sehemu ya sababu ya haya yote.
Wataalamu, basi tuangalie mustakabali wa Gaza. Je, nini kinapasa kufuata baada ya kufikiwa awamu hii ya kwanza ya makubaliano ya kusimamisha mapigano na kubadilishana mateka na wafungwa kwenye ukanda wa Gaza? Kwako Profesa Monda.
La kwanza ni kusisitiza kwamba vita vikome, lakini pia kutatuliwa kwa uongozi utakaokalia eneo ya Gaza baada ya makubaliano haya. Bado kuna hali ya sintofahamu pale, lazima itatuliwe. Na ningesema ni kwamba Hamas itakaposalimisha silaha zake, mstakabali wa kwenda mbele utakuwa ni upi? Hiyo kuna hatari ya kwamba Hamas itarudi kukinzana na Israel na isambaratishe usalama wa eneo wa Gaza. Kwa hivyo ndivyo vitu viwili ambavyo ningeviangazia kwenda mbele, lakini bado hali ni tete na bado kuna hali ya sintofahamu ya kidiplomasia.
Kwako Bi Mariam Omar.
Itachukua muda, na tunakumbuka kwamba hata ndani kule Gaza wenyewe walikuwa na kampasi kadogo ambapo kidogo kila mtu alikuwa na yake anayofikiria. Kwa hivyo ni kuangalia mambo yanakwenda vipi. Kwa sasa hivi Hamas ipo katika eneo ambalo sio zuri sana, kwa sababu ikiwa itashikilia kwamba tutatoa pia sisi wale mateka kwa awamu, Israel inaweza ikachukulia kwamba hapo ndipo tunaweza kuanza kushambulia tena, alafu Hamas ikapata kulaumiwa. Yote yakikubaliwa, kama yatakwenda kama yalivyopangwa, itabidi kwanza wafikirie njia ya kuijenga upya Gaza, alafu hili swala la kuangaliwa na watu kutoka nje na nchi ya wenyewe, nafikiri ni ukoloni mamboleo. Kama hilo pia linaweza likaangaliwa kwa haraka haraka, ikasemekana kwamba okay, tumefika hapa, mnaona tunaweza, mtuachie mamlaka sisi wenyewe, hilo linaweza kuwa sawa. Lakini kinachotisha kidogo ni kwamba ukiangalia upande wa ukingo wa magharibi, bado walowezi wanaendelea kujenga. Utakuta pia viongozi kadhaa ama mawaziri kadhaa wa baraza la mawaziri la Netanyahu, wengi wao ni walowezi haramu kule ukingo wa magharibi, na wote wanataka Palestina isafishwe kabisa, iondolewe katika ramani ya dunia. Kwa hivyo hali ni tete sana.
Bwana Rahbi, unasemaje wewe, kipi kinapasa kufuata?
Bila shaka kitachofuata ni tunaweza tukashuhudia usitishaji, lakini usitishaji wenye mashaka kama kile kinachoendelea Lebanoni, au tunaweza tukaenda tukakwama kwenye mkwamo ambao umeikwamisha Lebanoni hivi sasa kwenye suala la Hizbullah, suala la Israeli na masuala mengine. Tunaweza tukaishia hapo kukwama, na Israeli wakapata sababu ya kuendelea kubaki pale, na ulimwengu ukaja ukasahau kwenye hilo swala. Nadhani nguvu kubwa ya ulimwengu inapaswa ipelekwe kwa Marekani na sio kwa Israeli, kwa sababu mara zote Israeli anasikia sauti pekee inayotoka Washington. Sasa kama shinikizo kubwa litapelekwa kwa Marekani, bila shaka tunaweza tukashuhudia baadhi ya mabadiliko, japokuwa tunaweza tusiyapate yale ya moja kwa moja. Lakini usisahau kuwa Israeli pia wanaiona fursa kubwa katika utawala wa Trump ambao unawapa uungwaji mkono usiokuwa na mstari mwekundu. Ni vigumu kwa sababu ukichukulia serikali nyingi za Marekani zilizopita, licha ya kuunga mkono Israeli, zilikuwa zimemwekea mstari kuwa hapa huwezi kuvuka, lakini serikali ya Trump haijaweka popote pale kumzuia Israel kufanya anachokifanya. Kwa hiyo kama shinikizo linataka lipelekwe na kutaka ustawi wa ulimwengu na ustawi wa Mashariki ya Kati, hasa Israel na Palestina, basi nguvu kubwa zaidi ipelekwe kwa serikali ya Marekani.
Tufungie mjadala huu, ndugu yangu hapo Abdul Fatah Musa, kipi kinapasa kufuata?
Mimi nadhani kwa kuongezea yote ambayo wameeleza wenzangu ni ya msingi kabisa, nisiyarudie tena hayo, niongezee tu labda kwa kusema dunia sasa inahitaji kuchukua hatua za kivitendo dhidi ya Israel. Nadhani kama ambavyo mara hii katika UNGA 80 hakukuweza kuchukuliwa msimamo wa kuweza kusimamisha wanachama wa Israel katika upande wa diplomasia, kwa upande wa uwezo wake hasa wa kijeshi, nchi za Ulaya hususan ambazo ndizo zikishirikiana na Marekani zinaisaidia sana Israel kijeshi, endapo zitachukua hatua za kivitendo za kuiwekea Israel vikwazo vya silaha, jambo hilo litaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuifanya hali katika Mashariki ya Kati na hasa hasa kwa sasa katika ukanda wa Gaza kuweza kupatikana suluhu ya kiwango fulani. Lakini kama nchi hizi zitakuwa zinaendelea kupiga kelele katika uga wa diplomasia, kuitambua nchi ya Palestina katika Umoja wa Mataifa, lakini nyuma ya pazia zinaendelea kuipatia Israel silaha, ni kwamba hilo halitoweza kusaidia kitu, kwa sababu Israel kichaa chake, hasa serikali hii ya sasa ya Netanyahu, ni kichaa cha vita, na ndio maana yenyewe inaona fahari kwamba kwa wakati mmoja inapigana katika vita 6 au 7 katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hivyo mimi rai yangu ni kwamba suala la kuibana pia Israel, kama alivyoeleza Bwana Rabi, Marekani ndio mzizi mkuu, lakini vile vile Israel yenyewe, ikiwa mataifa ya ulimwengu kweli yataendeleza kampeni ya kuitenga, itawafanya Waisraeli wenyewe ndani ya jamii yao wachukua msimamo pengine wa kivitendo dhidi ya serikali ya Netanyahu.
Naam, msikilizaji, hadi hapo na mimi sina budi ila kuifunga meza hii ya duara kwa wiki hii. Na washukuru wataalamu wetu Profesa David Monda kutoka New York, Marekani, vilevile kutoka Tehran nchini Iran tulikuwa naye Abdul Fatah Musa, asante sana, na kushukuru Bi Mariam Omar kutoka London, Uingereza, na vilevile Ibrahim Rahbi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na wewe msikilizaji vilevile na kushukuru kwa kuwa nasi. Mwenyekiti wako leo hii nilikuwa mimi Zainab Aziz, na kuaga kutoka hapa DW Bonn. Kwa heri.
Asante sana kutokea DW Bonn, ambapo ni Zainab Aziz ambaye amekuwa ni kiongozi. Katibu, basi ni wakati mwafaka kupokea makala.
Jenga maisha yako.